Suzy ana tatizo la akili?
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Wale wote waliohusika kuweza kuharibu mahusiano ya watu kwenye hii tamthilia, basi vifo vyao vinakaribia. Ukiangalia Naomi alihusika kumdanganya Mr. Tano kuhusiana na ukweli ambao upo na pia alimfanyia kejeli Semeni. Sasa ni muda wake rasmi kuweza kuumbuka. Lishikaji tayari limeshapokea simu na nataka liteme cheche zote. Itakuwaje? Mambo yatakuwa vipi? Ni kipi ambacho kitaweza kutokea? Na vipi kuhusiana na mamdogo wake na Suzy? Ameweza kwenda polisi ama imekuwaje kuwaje? Mimi nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza unafika hapa, basi tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe na pia twende kwenye comment section hapo niambie, sasa Suzy vipi tena, unamwombea akamatwe aende polisi moja kwa moja ama anyongwe tu mazima? Na vipi upande wa Naomi unamwombeaje, aendelee kudunda kwa Mr. Tano ama story mpya kabisa zije hapa? So nikwambie karibu sana. Kama hujasubscribe basi kuna mambo mengi sana unaweza kupitwa kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Sasa hivyo tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. So moja kwa moja bana, Naomi tuseme siku za mwizi ni 40 na siku zake zimeweza kukamilika, na sasa hivi yupo kwenye danger zone kwa sababu tayari officially kabisa jamaa anaenda kupokea simu, na Mr. Tano alisema kwamba yoyote yule atakayejichanganya kwenye maisha yake kumtania ama kumharibia saiko yake ama kumharibia maisha yake kwa staili yoyote ile, elewa neno yoyote ile, basi atamuua. Sasa Naomi ameingia kwenye balaa jipya kwa sababu Mr. Tano alimwahidi kabisa kama yuko safe hana mtu, akakubali akasema kweli niko tayari kila kitu. Je, Mr. Tano akitambua kama Naomi anamchiti na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni mume wake na alimsomesha, sasa si huyu atakuwa ni zaidi ya Semeni ama? Hatari sana kwa hiki ambacho kinaendelea. Naomi tayari ameweza kumalizika na mchongo wake umeshaweza kujulikana na lazima siri ijulikane kwa namna yoyote ile. Na hivyo tunavyosema tuseme tu kwamba Naomi tumempoteza, ama kuna kauli gani nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi kuweza kutumika hapa? Lakini mimi nasema Naomi tumsahau tu kwa kuwa tayari ameshaingia kwenye mdomo wa Mr. Tano. Tunajua kwamba yule mzee ana hasira kweli kweli. So hiki ambacho kimetokea tuseme tayari tumeshampoteza. Kwa hiyo wale mashabiki zake na Semeni bana, mashabiki zake na huyu Naomi bana, ni wape tu pole kwamba Naomi ndo bye bye tena. Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap. Vipi upande wa mamdogo? Maamuzi ambayo ameyachukua moja kwa moja ni kwenda nyumbani kwa kina Sandra kwenda kueleza ukweli. Na vizuri zaidi ni maana nakwambia kabisa hii movie wale wote waliohusika kuharibu maisha ya watu wanaenda kukamatwa, kwa sababu alipofika kule vizuri zaidi hajakutana na ye mwenyewe ambaye alikuwa anamtafuta, maana lengo lake ilikuwa ni kukutana na nani? Kukutana na Suzy. Lakini vizuri zaidi ameweza kukutana na Sandra, na Sandra hujui kwamba ana siri zake nyingi sana Suzy. Kwa hivyo sasa mama alipofika pale akamuuliza kwanza, wewe ni nani hasa? Moja kwa moja hakuficha na akafunguka na kusema kwamba mimi ni mama mdogo wake na Suzy. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kwa sasa mimi nahusika kabisa, kwa sababu nimeweza kufukua nyumbani kule nikakutana na mwili upo pale umefukiwa, lakini kila nikimuulizaga Suzy kuhusiana na dada yangu basi hanijibu, anasema mara ametoka, mara hayupo, mara hivi mara hivi, na nahisi kabisa ule mwili utakuwa ni wa dada yangu, mama yake, mama mdogo wake. Na Suzy anamueleza Sandra kila kitu. Sandra anashangaa sana, hivi inawezekana Suzy ni mkatili kiasi hiki, ameweza kuniulia kiumbe changu tumboni na sasa ameamua kwenda moja kwa moja hadi kwenye familia yake na kamuua mama yake. Lakini jambo la kushangaza zaidi ambalo lilimfanya Sandra aweze kushangaa ni kumuhusu Suzy, kwamba Suzy huwa ana ugonjwa wa akili, kwa maana itakuwa ni ngumu sana kuweza kuelewa hiki, na ndio maana ameweza kusema mamake mdogo kwamba ana 90% kwamba Suzy anahusika kuweza kumuua mama yake mzazi kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa imagine, yani unamuua mamako mzazi na ugonjwa wa akili. Sasa swali la kujiuliza hapa, Wewe ungekuwa mamdogo, ungemripoti afungwe moja kwa moja ama ingekuwa vipi? Au kwa kuwa na ugonjwa wa akili basi utamsamehe kwa kile kitu ambacho alikifanya? Na ni vipi serikali itaamua vipi kuhusiana na ile tukio ambalo aliweza kulifanya? Kwa sababu ukifuatilia Suzy ameweza kufanya mauaji mengi sana. Sasa kama ana ugonjwa wa akili au ugonjwa wa akili unatofautiana hivi, wewe ungekuwa wewe, hata kama umesikia sasa hivi hapa Team Suzy na Team Sandra pia ndio ana ugonjwa wa akili Suzy, je, utaruhusu kumsamehe? Kwa upande wako wewe ndio ungekuwa Sandra, ungemsamehe kwa kuwa umesikia ana ugonjwa wa akili au vipi? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. Mambo yamezidi kuwa ya moto zaidi tena sana tu. Wale wote ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuharibu kile ambacho kinaendelea kwenye hii tamthilia, niseme tu nawapa hai, naweza kusema say hala. Ila inaonekana kabisa King anaficha siri nzito kubwa ambayo ipo kati ya Sandra, Suzy pamoja na Tina. Na kumbe yeye bana King aliweza kushuhudia mwanzo mwisho namna mauaji ambavyo yaliweza kufanyika. Wakati anaelekea kwa Tina, alikuta mlango wa Tina umefunguliwa na uko wazi, na pia alipishana na moja kwa moja na Suzy akiwa ametoka mule ndani. So yeye anaingia ndani anakuta tayari bana Tina wameshamfanya kitu mbaya, kitu hatari sana tena sana. Kwa maana anayehusika kwenye mauaji hayo moja kwa moja hakuna kuuliza sana maswali, ni Suzy. Sasa King alichokifanya ni kumpigia Suzy aje kumwelekeza na kila kitu ambacho kimetokea, na anafahamu kabisa Suzy ndo amehusika kuweza kumchomesha na kueleza ukweli wote ambao aliweza kuwaeleza Winnie pamoja na Sandra, na yeye hadi kupelekwa gerezani huko kuweza kuhojiwa moja mbili tatu, vyote ameweza kuvisababisha yeye mwenyewe Suzy. Sasa kitu ambacho ameweza kukisababisha kinaenda kumkosti, kinaenda kumharibia mlo wake, kinaenda kumharibia utajiri wake, na pia kinaenda kumharibia kabisa kwa Mr. Tano, kwa sababu Mr. Tano alikwambia endapo utajaribu kucheza na yeye hata kwa asilimia chache, basi wewe utakuwa ni halali yake, kwa maana tayari yupo kwenye danger zone. Na vipi Mr. Tano akitambua kwamba Suzy ndo amehusika kuweza kuharibu mimba ya binti yake mpendwa ambaye ni Sandra, na vipi akifahamu ndo amehusika kumuua mama yake mzazi, vipi akifahamu maigizo yote yalikuwa yanafanyika pale ni ya uongo, yani mambo yatakuwa ni tafrani sana ikifika kwa Mr. Tano. Mr. Tano atakuwa kwenye hali mbaya sana, kwa sababu muda huo huo pia Naomi anamsaliti, muda huo huo pia analetewa taarifa kwamba Suzy ndo amehusika kuweza kuharibu mimba pamoja na mtoto aliyokuwa tumboni kwa Sandra, na anahusika kwa matukio yote mabaya ambayo yameiandama ile familia. Sasa unahisi wewe ungekuwa Mr. Tano ungechukua maamuzi gani hapa kwa hiki ambacho kimeweza kutokea? Huku Naomi ameshaatibua, jamaa anataka kuweza kuongea na mshikaji moja kwa moja. Jamaa anataka awashe moto kweli kweli kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni vipi itakuwa na mambo yataendaje? Mimi niko endelea kufuatilia, lakini kama hujasubscribe basi vitu vingi sana vinakopita. Nenda kwenye comment section hapo, bonyeza neno subscribe and then mambo yatakuwa poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi, analysis pamoja na kufahamu kile kinachoendelea kuhusiana na mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So hii ni Bongo Recap na leo tulikuwa na Love Me Again, tulikuwa tunafanyia uchambuzi wa kina na kukueleza kile ambacho kinafuata baada ikiwa ni episode ya 143 finally inakaribia kabisa, as soon as possible kile kitu kinakaribia kuweza kumalizika, so tujiandae tu wale wote mlikuwa mnatamani waweze kuumbuka soon as possible, wanakaribia kuumbuka na tayari tutafahamu kile kitu ambacho kinaendelea. So sina la ziada kwa sasa, leo tu nikwambie mimi naishia hapa. Uwe na wakati mwema, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu utakuwa umeonyesha upendo mkubwa zaidi na utakuwa umenipa nguvu kubwa zaidi ya mimi kuweza kufanya kitu ambacho kinaendelea. So see you next time. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi. Ciao.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Wale wote waliohusika kuweza kuharibu mahusiano ya watu kwenye hii tamthilia, basi vifo vyao vinakaribia. Ukiangalia Naomi alihusika kumdanganya Mr. Tano kuhusiana na ukweli ambao upo, na pia alimfanyia kejeli Semeni. Sasa ni muda wake rasmi kuweza kuumbuka. Lishikaji tayari limeshapokea simu na nataka liteme cheche zote. Itakuwaje? Mambo yatakuwa vipi? Ni kipi ambacho kitaweza kutokea? Na vipi kuhusiana na mamdogo wake na Suzy? Ameweza kwenda polisi ama imekuwaje kuwaje? Mimi nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza unafika hapa, basi tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe, na pia twende kwenye comment section hapo uniambie sasa Suzy vipi tena, unamwombea akamatwe aende polisi moja kwa moja ama anyongwe tu mazima? Na vipi upande wa Naomi unamwombeaje, aendelee kudunda kwa Mr. Tano ama story mpya kabisa zije hapa? So nikwambie karibu sana. Kama hujasubscribe basi kuna mambo mengi sana unaweza kupitwa kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Sasa hivyo tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. So moja kwa moja bana, Naomi tuseme siku za mwizi ni 40 na siku zake zimeweza kukamilika, na sasa hivi yupo kwenye danger zone kwa sababu tayari officially kabisa jamaa anaenda kupokea simu, na Mr. Tano alisema kwamba yoyote yule atakayejichanganya kwenye maisha yake kumtania ama kumharibia saiko yake ama kumharibia maisha yake kwa staili yoyote ile, elewa neno yoyote ile, basi atamuua. Sasa Naomi ameingia kwenye balaa jipya kwa sababu Mr. Tano alimwahidi kabisa kama yuko safe hana mtu, akakubali akasema kweli niko tayari kila kitu. Je, Mr. Tano akitambua kama Naomi anamchiti na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni mume wake na alimsomesha, sasa si huyu atakuwa ni zaidi ya Semeni ama? Hatari sana kwa hiki ambacho kinaendelea. Naomi tayari ameweza kumalizika na mchongo wake umeshaweza kujulikana na lazima siri ijulikane kwa namna yoyote ile. Na hivyo tunavyosema, tuseme tu kwamba Naomi tumempoteza, ama kuna kauli gani nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi kuweza kutumika hapa? Lakini mimi nasema Naomi tumsahau tu kwa kuwa tayari ameshaingia kwenye mdomo wa Mr. Tano. Tunajua kwamba yule mzee ana hasira kweli kweli. So hiki ambacho kimetokea tuseme tayari tumeshampoteza. Kwa hiyo wale mashabiki zake na Semeni bana, mashabiki zake na huyu Naomi bana, ni wape tu pole kwamba Naomi ndo bye bye tena. Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap. Vipi upande wa mamdogo? Maamuzi ambayo ameyachukua moja kwa moja ni kwenda nyumbani kwa kina Sandra kwenda kueleza ukweli. Na vizuri zaidi ni maana nakwambia kabisa hii movie wale wote waliohusika kuharibu maisha ya watu wanaenda kukamatwa, kwa sababu alipofika kule vizuri zaidi hajakutana na ye mwenyewe ambaye alikuwa anamtafuta, maana lengo lake ilikuwa ni kukutana na nani? Kukutana na Suzy. Lakini vizuri zaidi ameweza kukutana na Sandra, na Sandra hujui kwamba ana siri zake nyingi sana Suzy. Kwa hivyo sasa mama alipofika pale akamuuliza kwanza, wewe ni nani hasa? Moja kwa moja hakuficha na akafunguka na kusema kwamba mimi ni mama mdogo wake na Suzy. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kwa sasa mimi nahusika kabisa, kwa sababu nimeweza kufukua nyumbani kule nikakutana na mwili upo pale umefukiwa, lakini kila nikimuulizaga Suzy kuhusiana na dada yangu basi hanijibu, anasema mara ametoka, mara hayupo, mara hivi mara hivi, na nahisi kabisa ule mwili utakuwa ni wa dada yangu, mama yake, mama mdogo wake. Na Suzy anamueleza Sandra kila kitu. Sandra anashangaa sana, hivi inawezekana Suzy ni mkatili kiasi hiki, ameweza kuniulia kiumbe changu tumboni na sasa ameamua kwenda moja kwa moja hadi kwenye familia yake na kamuua mama yake. Lakini jambo la kushangaza zaidi ambalo lilimfanya Sandra aweze kushangaa ni kumuhusu Suzy, kwamba Suzy huwa ana ugonjwa wa akili, kwa maana itakuwa ni ngumu sana kuweza kuelewa hiki, na ndio maana ameweza kusema mamake mdogo kwamba ana 90% kwamba Suzy anahusika kuweza kumuua mama yake mzazi kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa imagine, yani unamuua mamako mzazi na ugonjwa wa akili. Sasa swali la kujiuliza hapa, wewe ungekuwa mama mdogo ungemripoti afungwe moja kwa moja ama ingekuwa vipi? Au kwa kuwa na ugonjwa wa akili basi utamsamehe kwa kile kitu ambacho alikifanya? Na ni vipi serikali itaamua vipi kuhusiana na ile tukio ambalo aliweza kulifanya? Kwa sababu ukifuatilia Suzy ameweza kufanya mauaji mengi sana. Sasa kama ana ugonjwa wa akili au ugonjwa wa akili unatofautiana hivyo, wewe ungekuwa wewe, hata kama umesikia sasa hivi hapa Team Suzy na Team Sandra pia ndio ana ugonjwa wa akili Suzy, je, utaruhusu kumsamehe? Kwa upande wako wewe ndio ungekuwa Sandra, ungemsamehe kwa kuwa umesikia na ugonjwa wa akili au vipi? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. Wale wote waliohusika kuweza kuharibu mahusiano ya watu kwenye hii tamthilia, basi vifo vyao vinakaribia. Ukiangalia Naomi alihusika kumdanganya Mr. Tano kuhusiana na ukweli ambao upo, na pia alimfanyia kejeli Semeni. Sasa ni muda wake rasmi kuweza kuumbuka. Lishikaji tayari limeshapokea simu na nataka liteme cheche zote. Itakuwaje? Mambo yatakuwa vipi? Ni kipi ambacho kitaweza kutokea? Na vipi kuhusiana na mamdogo wake na Suzy? Ameweza kwenda polisi ama imekuwaje kwaje? Mimi nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza unafika hapa, basi tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe na pia twende kwenye comment section hapo niambie sasa Suzy vipi tena, unamwombea akamatwe aende polisi moja kwa moja ama anyongwe tu mazima? Na vipi upande wa Naomi unamwombeaje, aendelee kudunda kwa Mr. Tano ama story mpya kabisa zije hapa? So nikwambie karibu sana. Kama hujasubscribe basi kuna mambo mengi sana unaweza kupitwa kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Sasa hivyo tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. So moja kwa moja bana, Naomi tuseme siku za mwizi ni 40 na siku zake zimeweza kukamilika, na sasa hivi yupo kwenye danger zone kwa sababu tayari officially kabisa jamaa anaenda kupokea simu, na Mr. Tano alisema kwamba yoyote yule atakayejichanganya kwenye maisha yake kumtania ama kumharibia saiko yake ama kumharibia maisha yake kwa staili yoyote ile, elewa neno yoyote ile, basi atamuua. Sasa Naomi ameingia kwenye balaa jipya kwa sababu Mr. Tano alimwahidi kabisa kama yuko safe hana mtu, akakubali akasema kweli niko tayari kila kitu. Je, Mr. Tano akitambua kama Naomi anamchiti na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni mume wake na alimsomesha, sasa si huyu atakuwa ni zaidi ya semeni ama? Hatari sana kwa hiki ambacho kinaendelea. Naomi tayari ameweza kumalizika na mchongo wake umeshaweza kujulikana na lazima siri ijulikane kwa namna yoyote ile. Na hivyo tunavyosema, tuseme tu kwamba Naomi tumempoteza, ama kuna kauli gani nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi kuweza kutumika hapa? Lakini mimi nasema Naomi tumsahau tu kwa kuwa tayari ameshaingia kwenye mdomo wa Mr. Tano. Tunajua kwamba yule mzee ana hasira kweli kweli. So hiki ambacho kimetokea tuseme tayari tumeshampoteza. Kwa hiyo wale mashabiki zake na Semeni bana, mashabiki zake na huyu Naomi bana, ni wape tu pole kwamba Naomi ndo bye bye tena. Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap. Vipi upande wa mamdogo? Maamuzi ambayo ameyachukua moja kwa moja ni kwenda nyumbani kwa kina Sandra kwenda kueleza ukweli. Na vizuri zaidi ni maana nakwambia kabisa hii movie wale wote waliohusika kuharibu maisha ya watu wanaenda kukamatwa, kwa sababu alipofika kule vizuri zaidi hajakutana na ye mwenyewe ambaye alikuwa anamtafuta, maana lengo lake ilikuwa ni kukutana na nani? Kukutana na Suzy. Lakini vizuri zaidi ameweza kukutana na Sandra, na Sandra hujui kwamba ana siri zake nyingi sana Suzy. Kwa hivyo sasa mama alipofika pale akamuuliza kwanza, wewe ni nani hasa? Moja kwa moja hakuficha na akafunguka na kusema kwamba mimi ni mama mdogo wake na Suzy. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kwa sasa mimi nahusika kabisa, kwa sababu nimeweza kufukua nyumbani kule nikakutana na mwili upo pale umefukiwa, lakini kila nikimuulizaga Suzy kuhusiana na dada yangu basi hanijibu, anasema mara ametoka, mara hayupo, mara hivi mara hivi, na nahisi kabisa ule mwili utakuwa ni wa dada yangu, mama yake, mama mdogo wake. Na Suzy anamueleza Sandra kila kitu. Sandra anashangaa sana, hivi inawezekana Suzy ni mkatili kiasi hiki, ameweza kuniulia kiumbe changu tumboni na sasa ameamua kwenda moja kwa moja hadi kwenye familia yake na kamuua mama yake. Lakini jambo la kushangaza zaidi ambalo lilimfanya Sandra aweze kushangaa ni kumuhusu Suzy, kwamba Suzy huwa ana ugonjwa wa akili, kwa maana itakuwa ni ngumu sana kuweza kuelewa hiki, na ndio maana ameweza kusema mamake mdogo kwamba ana 90% kwamba Suzy anahusika kuweza kumuua mama yake mzazi kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa imagine, yani unamuua mamako mzazi na ugonjwa wa akili. Sasa swali la kujiuliza hapa, wewe ungekuwa mama mdogo ungemripoti afungwe moja kwa moja ama ingekuwa vipi? Au kwa kuwa na ugonjwa wa akili basi utamsamehe kwa kile kitu ambacho alikifanya? Na ni vipi serikali itaamua vipi kuhusiana na ile tukio ambalo aliweza kulifanya? Kwa sababu ukifuatilia Suzy ameweza kufanya mauaji mengi sana. Sasa kama ana ugonjwa wa akili au ugonjwa wa akili unatofautiana hivyo, wewe ungekuwa wewe, hata kama umesikia sasa hivi hapa Team Suzy na Team Sandra pia ndio ana ugonjwa wa akili Suzy, je, utaruhusu kumsamehe? Kwa upande wako wewe ndio ungekuwa Sandra, ungemsamehe kwa kuwa umesikia na ugonjwa wa akili au vipi? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. Wale wote waliohusika kuweza kuharibu mahusiano ya watu kwenye hii tamthilia, basi vifo vyao vinakaribia. Ukiangalia Naomi alihusika kumdanganya Mr. Tano kuhusiana na ukweli ambao upo, na pia alimfanyia kejeli Semeni. Sasa ni muda wake rasmi kuweza kuumbuka. Lishikaji tayari limeshapokea simu na nataka liteme cheche zote. Itakuwaje? Mambo yatakuwa vipi? Ni kipi ambacho kitaweza kutokea? Na vipi kuhusiana na mamdogo wake na Suzy? Ameweza kwenda polisi ama imekuwaje kwaje? Mimi nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza unafika hapa, basi tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe na pia twende kwenye comment section hapo uniambie sasa Suzy vipi tena, unamwombea akamatwe aende polisi moja kwa moja ama anyongwe tu mazima? Na vipi upande wa Naomi unamwombeaje, aendelee kudunda kwa Mr. Tano ama story mpya kabisa zije hapa? So nikwambie karibu sana. Kama hujasubscribe basi kuna mambo mengi sana unaweza kupitwa kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Sasa hivyo tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. So moja kwa moja bana, Naomi tuseme siku za mwizi ni 40 na siku zake zimeweza kukamilika, na sasa hivi yupo kwenye danger zone kwa sababu tayari officially kabisa jamaa anaenda kupokea simu, na Mr. Tano alisema kwamba yoyote yule atakayejichanganya kwenye maisha yake kumtania ama kumharibia saiko yake ama kumharibia maisha yake kwa staili yoyote ile, elewa neno yoyote ile, basi atamuua. Sasa Naomi ameingia kwenye balaa jipya kwa sababu Mr. Tano alimwahidi kabisa kama yuko safe hana mtu, akakubali akasema kweli niko tayari kila kitu. Je, Mr. Tano akitambua kama Naomi anamchiti na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni mume wake na alimsomesha, sasa si huyu atakuwa ni zaidi ya Semeni ama? Hatari sana kwa hiki ambacho kinaendelea. Naomi tayari ameweza kumalizika na mchongo wake umeshaweza kujulikana na lazima siri ijulikane kwa namna yoyote ile, na hivyo tunavyosema tuseme tu kwamba Naomi tumempoteza.